Tushirikiane, tusibaguane, tuwe pamoja na wenzetu, tushirikiane kama tunashirikiana na wakija wenzetu tutapokee, kama sisi ndio tunakula tupokee, hatubagui. Na tupa maeneo tuna watu wanakaa makazi, na sisi hapa wenzetu wakija wakae, wote ni wamoja. Tusibaguane kama huyu ni fulani huyu ni fulani. Kama alivyosema Mwalimu Nyerere, ukianza kumbagua mwenzio na utakula nyama, ukianza kula nyama ya mtu na utaendelea kula.
Ikiwa zimebaki siku chache kuadhimisha miaka 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, taasisi za muungano ambazo zinafanya kazi zake Zanzibar zinasema maonesho ya sherehe za muungano zinaleta faraja kubwa kwa Wazanzibari. Wakizungumza na waandishi habari wakati walipotembelea taasisi za muungano pamoja na zile zisizokuwa za muungano katika mabanda ya maonyesho ya kimataifa Nyamanzi, maafisa wenye dhamana walikuwa na haya kuhusiana na muungano.
Hapa katika viwanja hivi vya Nyamanzi kwa ajili ya kuadhimisha muungano wa Tanganyika na Zanzibar ambao kilele chake inakuwa ni tarehe 26 Aprili. Kwa hiyo kama tunavyofahamu, Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa inafanya kazi kisheria na sheria ile ya mwaka 1000, sheria ya usajili na utambuzi wa watu ya mwaka 1986 inaipa haki ya Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa kuendesha kazi zake za usajili na utambuzi. Lakini vile vile tuna malengo kama manne, ambalo lengo la mwanzo ni kusajili raia, wageni, wakimbizi pamoja na walowezi, yote ni kwa mujibu wa sheria. Vile vile tuna malengo ya kutoa vitambulisho, kugawa vitambulisho kwa makundi hayo hayo tuliyoyataja hapo, lakini pia utawala bora pamoja na kutunza daftari la usajili na utambuzi na kushirikishana taarifa. Kwa hiyo tuko hapa katika kuadhimisha sherehe za Muungano na tumekuja hapa kwa ajili ya kusimamia hayo majukumu yetu ambayo ni kusajili raia. Tunasajili raia hapa ambao wamefikia umri wa miaka 18, lakini pia tunagawa vitambulisho kama mnavyoona makundi ya wananchi wanakuja hapa kuja kuchukua vitambulisho, na hawa wamesajiliwa karibuni tu, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, tayari vitambulisho vyao vipo hapo na wanakuja kuchukua vitambulisho. Lakini kama tunavyofahamu, tunaishukuru serikali ya awamu ya sita ya SMZ na ile awamu ya 8 ya SMZ na awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Rais Mama Samia, kwa kuiwezesha NIDA kuipatia fedha za kutosha kwa ajili ya kununulia kadi ghafi. Kwa hiyo sasa hivi vitambulisho vinaprintiwa kwa haraka, vinazalishwa kwa haraka na vinagaiwa kwa wananchi, kama tulivyoona mwaka jana katika uzinduzi ule wa ugawaji vitambulisho uliofanyika mkoa wa Mara, ni kwamba na mamlaka inaendelea na ule utaratibu wa kugawa vitambulisho, kwanza kuhakikisha kwamba vitambulisho vinazalishwa kwa haraka, lakini vile vile inapanga mikakati ya kugawa vitambulisho kwa raia na kuhakikisha kwamba vitambulisho vinapozalishwa tu vinafikishwa kwa ngazi ya chini ya raia. Kwa hiyo miongoni mwa jitihada ambazo tunazifanya ni kwamba badala tu ya vitambulisho kuzalishwa, ni kwamba tunawapigia simu wananchi wanakuja kuvifuata katika ofisi yetu, lakini haturiziki, ni kwamba tunavishusha katika ngazi ya chini na kutengeneza mazoezi mbalimbali ambayo karibuni tuliona katika wilaya ya Magharibi, wilaya ya Magharibi A, B, wilaya ya Mjini tayari tumeshafanya, pamoja na wilaya ya Micheweni, Mkoani, Wete, wilaya ya Kaskazini. Kote tumefanya mazoezi kwa ajili ya kushusha huduma hizi za kugawa vitambulisho kuwapelekea wananchi katika shehia, ngazi za chini, ili mwananchi asipate kishingizio kwamba hakupata kitambulisho chake. Kwa hiyo ni kwamba tunawaomba wananchi ambao wamesajiliwa, ambao wana namba za vitambulisho, wafike katika ofisi za NIDA popote pale walipo, waulizie taarifa zao, lakini ni vyema wakaanza katika ngazi za shehia kwa masheha au watendaji serikali za mitaa, wakaenda wakasikiliza, kwa sababu tunavishusha chini vitambulisho kwanza, alafu baadaye ni kwamba tuna utaratibu wa kugawa katika matamasha kama haya, katika maonesho kama haya. Zote hizi ni jitihada kuhakikisha kwamba wananchi wanapata vitambulisho vyao na wanavitumia katika shughuli zao ambazo vinahitajika vitambulisho, kama ni shughuli za kiserikali, za kijamii, chochote kile ambayo wanahitaji vitambulisho.
Sisi tumekuja hapa kushiriki maonesho haya ya Muungano. Tukaa na ni wenzetu, tumekaa nao kwa wema, na tunasaidiana kwa mambo mengi.
Ndio maana tukaja kushiriki hapa katika maonyesho haya kutokana na wale wenzetu pia wanakuja huku na wao wanashiriki katika maonyesho yetu. Maana tukajiunga pamoja kushiriki nao, na vile vile kutoka hapa tunaendelea Dar es Salaam kuendelea maonyesho haya vile vile ya hii sherehe za Muungano.
Nini mmejifunza kupitia muungano tokea kipindi hicho mpaka sasa hivi?
Tumejifunza mambo mengi tu kutokana na mambo ya kwanza usafiri, alafu kwamba ya baina ya jeshi la Muungano na sisi tupo pamoja, yani wenzetu kule na sisi hapa hatujabaguana. Wenzetu wanakuja wanakaa hapa na sisi tunakwenda kule tunakaa. Naona kwamba yani ni wamoja katika masuala yetu ya Muungano, hatuna kubaguana katika shughuli zetu zote, kibiashara, na makazi na kila kitu, ni watu wamoja sisi.
Faida gani iliyokuwepo ambayo imepatikana sasa hivi kuwepo kwa huu muungano? Kuna faida gani?
Faida ni nyingi kwa sababu mpaka sasa hivi mambo mengi nasikia yamepunguzwa katika Muungano, yamewekwa sawa. Kwa hiyo niweze ni faida hizo za Muungano.
Kutatuliwa kwa kero za muungano.
Kutatuliwa na kero za Muungano kwamba ni tunafaidika kwa mambo mengi, mambo kama masuala ya mapato tunagawana kwa kidogo, kwa asilimia nzuri kidogo sasa hivi. Kwa hiyo yote hii ni faida za Muungano hizo.
Tumeshuhudia kwamba kuna baadhi ya watu wanakuwa tunasema wana uhujumu, wanaleta kati ya Utanzania na Uzanzibari, lengo ni kuleta vurugu katika jamii. Labda unalizungumziaje swala hili?
Hakuna kubaguana, ni mambo madogo madogo, mambo ya kawaida, binadamu hakosi upungufu. Wewe utasema hivi, mwenzako atasema hivi, lakini katika jambo tunafaidika. La kila mtu anasema yake, anasema bwana hapa sisi tunafaidika, lakini kusema la kweli tunapata mahitaji mengi sababu sisi vitu vingi hatuna hapa, lakini tunapata kwa wenzetu. Kwa hiyo sasa hilo mtu kusema mambo mengine katika nafsi yake ni tofauti. Kila mtu ana maoni yake na nini yake. Mimi naweza kusema mimi nafaidika kwa hichi, mwingine akasema hichi hakinisaidii mimi. Kwa hiyo hizi ni mambo ya kibinadamu tu.
Wakitoa wito kwa wananchi ambao wanashindwa kufika katika maonesho hayo, wafanyakazi wa Baraza la Mji Kati walikuwa na haya kusema kutokana na changamoto ya usafiri katika sehemu hiyo ya maonesho.
Wangu kwa wananchi kwa kupitia swala zima la muungano, kwanza nawasihi sana waje waitumie fursa hii iliyoletwa na serikali, waje watumie maeneo kwa kufanya biashara zao. Tunakaribisha sio wananchi wa wilaya Kati tu, bali hadi wananchi wa nje ya wilaya Kati. Nazungumzia wilaya mjini na wilaya nyinginezo, wote wafike watumie fursa hii kwa sababu maeneo yametengwa kwa ajili yao. Kwa hiyo naomba wafike, inshallah Allah atasaidia.
Tuliona hilo swala la kwamba Nyamanzi ni sehemu ambayo imejificha kiufupi, ukilinganisha na maonyesho mengine ambayo yanafanyika, inakuwa wananchi wengi wanafika. Na tumejionea wenyewe kwa sababu tupo hapa tokea siku ya mwanzo alipokuja kuzindua Mheshimiwa Rais. Siku ya mwanzo ilikuwa ni sikukuu ya mwisho kwa hapa. Walikuja watu wengi, lakini badala ya siku ile idadi ya watu kuja imepungua sana. Na hii inaonyesha kwamba miundombinu ya barabara tuseme na maeneo yenyewe sio mizuri. Kwa hiyo tunachoomba wahusika wa watu wa barabara hao na mawasiliano na nini, inabidi wafanye njia, kwa sababu hata tuseme daladala huku haziwezi kufika, daladala zinaishia njiani, lakini mpaka zinapofika daladala kutoka kule kuja huku masafa. Sasa kama mtu anataka kutoka na wanawe kama anavyotoka kwenda maeneo mengine Forodhani, Maisara na maeneo mengine, inakuwa shida kidogo kwa wao. Wajitahidi miundombinu waiboreshe ili na eneo la huku liweze kufikiwa, kwa sababu kikawaida sasa hivi Zanzibar inaonyesha kwamba maeneo mengi ya shamba kama hivi watu wanakuwa wanapenda sana kuja, lakini hili linawashinda kwa sababu eneo la huku liko mbali na usafiri pia changamoto.
Hassan Vuai Hassan ni mwanasheria wa mamlaka ya usafiri na usalama barabarani Zanzibar, akapata nafasi ya kuzungumzia kuhusiana na ruti za daladala ambazo zinafanya watu kushindwa kufika katika maonesho hayo.
Huku Nyamanzi tuna ruti 443 ambayo ruti hii inaanzia huku Nyamanzi mpaka Mnazi Mmoja Hospital. Lakini mwanzo kabla ya maonyesho ruti hii ilikuwa mwisho wake ni pale roundabout pale Korosini, ilikuwa haifiki huku. Lakini kuanzia maonyesho ya biashara ambayo yalifanyika hichi kipindi cha nyuma, tulikutana na tuliwaita mabaguani wa ruti ya Nyamanzi, wakakaa na sisi mamlaka pamoja na hii jumuiya ya Ya jumuiya ya hivi vyombo vya usafiri, tukakubaliana kwamba kwa kuwa sasa hivi kuna maonyesho huku Nyamanzi, basi tuhakikishe kwamba ruti yao wanaivuta mpaka sehemu ya maonyesho. Kwa hivyo hii tulifanya ili kuwapunguzia wananchi ule usumbufu, kwa sababu mwananchi unapomshusha pale krosini na kumtaka afike kwenye maonyesho inakuwa kidogo ni usumbufu, kwa sababu ni eneo kubwa lililobaki. Kwa hivyo tulikubaliana nao wakakubali. Ndio maana utakutia kipindi kile cha maonyesho ya biashara hakukuwa kuna usumbufu wa masuala ya usafiri. Lakini hata hivyo katika kipindi cha maonyesho haya ya Muungano pia kuna baadhi ya madereva ukiangalia zaidi siku ambayo yalifanyika nini haya ufunguzi, kwa hivyo gari zilikuwa zinafika hadi huku katika maeneo ya maonyesho.
Lakini sasa hivi imekuwa wale madereva hawafiki, wanaishia katika vituo vyao vya awali. Labda unawapa wito gani hao madereva ambao hawafiki katika eneo lile, licha ya kwamba sheria inawaruhusu wafike katika eneo la maonyesho?
Kwa hivyo hilo wajue kwamba ni kosa, na kwa kuwa tulizungumza tukakubaliana nao, tukakubaliana mpaka masuala ya nauli, basi wahakikishe kwamba wanatekeleza vile ambavyo tumepanga, kwa sababu kama ingelikuwa kuna usumbufu, kama ingelikuwa na mawazo mengine, jumuiya yao ya magari ilikuwepo nao walikuwepo. Kwa hivyo kulikuwa hakuna changamoto yoyote. Kwa hiyo tunawaomba kwamba wafanye kama vile ambavyo tumekubaliana.
Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kutoka katika maonesho ya kutimia miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar ambayo yanafanyika katika kijiji cha Nyamanzi, wilaya ya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi. Mwarabu Madi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.